Jeshi la Congo FARDC limetangaza kuwakamata askari wa kikosi maalum kutoka jeshi la Rwanda wakati wa mapigano huko wilayani Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Mbele ya vyombo vya habari, askari huyo aliyekamatwa alithibitisha uwepo wao kwenye ardhi ya Kongo kuwasaidia waasi wa M23 wanaopigana dhidi ya jeshi la Kongo. Mwanahabari wetu wa Goma, Benjamin Kasembe, na maelezo kamili kutoka Goma.
Hakizimana Iradukunda ni miongoni mwa wanajeshi wengine wa Rwanda waliokamatwa Jumamosi iliyopita kati ya vijiji vya Mambasa na Ndoluma wakati wa mapigano baina ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 wilayani Lubero. Akioneshwa mbele ya vyombo vya habari hiyo jana Alhamisi, askari huyo kutoka kitengo maalumu cha jeshi la Rwanda alithibitisha kuwepo kwao kwenye ardhi ya Kongo.
Tukimara kugera muri Kongo, bamwe binjiriye i Kibumba, abandi binjirira ibirunga bya Sabyinyo, basanga izindi ngabo z'u Rwanda
Tulipofika Kongo, wamoja kati yetu waliingilia Kibumba, wengine katika milima ya Sabyinyo. Hapo tulikutana na wengine viongozi kama Makenga pamoja na wengine wanajeshi wa Rwanda.
ndetse n'abandi bayobozi.
Hapo kikosi chetu walikielekeza kwenye vita huko Mabenga, tukaendelea Rwindi hadi hapa Lubero.
Bahita baduhereza amadeployment buri bataliyani bagenda baza abayobozi batwohereza Mabenga, tuza turwana muri Rwindi kugera muri Lubero.
Tulifika hapa Lubero tukiwa pamoja na Special Force ya Rwanda.
Tumaze kugera muri Lubero twari turi kumwe na Special Force y'u Rwanda na Infantry.
Serikali ya Kinshasa hata hivyo inaishutumu Kigali kwa kuwapeleka zaidi ya wanajeshi 4,000 katika eneo lake, hasa upande wa jimbo la Kivu Kaskazini ambako mapigano yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni. Shutuma hizi zinazoungwa mkono na ripoti za Umoja wa Mataifa ambazo zinathibitisha kwamba vikosi vya Rwanda vinalisaidia kundi la waasi wa M23, lakini pia vinatekeleza uingiliaji wa kijeshi wa moja kwa moja. Akihutubia mkutano wa vyombo vya habari, Luteni Kanali Mak Hazukay, msemaji wa jeshi la Kongo katika mapigano hayo yanayoshika kasi huko wilayani Lubero, amesema kwamba wamefaulu kuzima jaribio la waasi wa M23 kusonga mbele kwenye mji wa Lubero.
Nous sommes en train d'affronter
Tunakabiliana na jeshi la Rwanda kupitia kikosi chake maalum. Tukiwa hapa ni kuwaonyesha uhusika wa Rwanda kupitia jeshi lake katika vita hivi. Ushahidi wa leo ni kuwaonyesha askari huyu wa kitengo maalum cha Rwanda ambaye alikamatwa kwenye uwanja wa mapigano.
un soldat première classe qui a été capturé quelques
Tulidungua ndege zisizokuwa na rubani kutoka Rwanda na hadi kufikia sasa ndege 15 za jeshi la Rwanda zimedunguliwa na jeshi letu.
de la force spéciale rwandaise, de l'armée rwandaise, qui ont été abattus dans la zone.
Wilaya ya Lubero imekuwa ni kitovu cha mapigano kati ya waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda na vikosi vya usalama vya Kongo baada ya kuvunjika kwa mazungumzo kati ya DRC na Rwanda. Vita hivyo vinavyochukua sura mpya vimewafanya maelfu wa raia kukimbia nyumba zao, baadhi wakielekea mjini Butembo na wengine kukwama msituni, hali inayoongeza wasiwasi katika eneo hilo lenye watu wengi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Tutoke Afrika ya Kati tusogee mashariki. Idara ya upelelezi nchini Kenya DCI imekanusha madai kwamba ina mkono kwenye visa vya utekaji na kupotezwa kwa wanaharakati wa mitandaoni wanaokosoa uongozi wa Rais William Ruto. Haya yanajiri baada ya vijana wanne kutoweka siku chache zilizopita katika mazingira ya kutatanisha. Wakati huo huo, kulingana na tume ya kutetea haki za binadamu KNCHR, visa 13 vya utekaji vimeripotiwa katika miezi 3 pekee iliyopita. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kwa mujibu wa taarifa ya idara ya upelelezi nchini Kenya, DCI, iliyosambazwa kwa vyombo vya habari saa chache zilizopita, taasisi hiyo kamwe haijahusika na utekaji wa wanaharakati kama ilivyodaiwa. Taarifa hiyo ilizuka baada ya seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah kudai kuwa mwanaharakati Kibet Bull almaarufu Yoko alitekwa na watu waliotumia gari jeupe aina ya Subaru Forester lililokuwa na nambari bandia ya usajili. Kisa hicho kilitokea baada ya mkutano kati ya seneta wa Busia Okiya Omtatah na Kibet Bull katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Seneta Omtatah amemtaka mkurugenzi wa DCI, idara ya upelelezi, kujiuzulu
The two are incompetent to hold the offices they occupy and should resign with immediate effect.
kwa kushindwa kutimiza wajibu wake. Seneta Omtatah yuko mbioni kuwasilisha mswada wa kushinikiza uchunguzi wa dharura kufanyika mintarafu visa vya utekaji vinavyoshuhudiwa. Uchunguzi huo unadhamiria kuhusisha visa vilivyotokea tangu mwezi wa Juni mwaka huu kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha uliokuwa na utata. Kwa upande wake, tume ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya, KNCHR, imeiweka idadi ya waliotekwa na kutoweka tangu wakati huo kuwa 82, ilielezea taarifa ya mwenyekiti wake Rosalino.
Dede. KNCHR imebaini kuwa katika muda wa miezi 3 iliyopita pekee watu 13 wametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Matukio hayo yamewawia viongozi wa kidini kukashifu vitendo hivyo, kama anavyoelezea mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya, KCCB, Askofu Martin Kivuva wa dayosisi ya Mombasa.
Tunamsihi rais kama ndiye anajua wanaohusika. Haya hatatusaidia hata kujenga confidence ya vijana wetu wa kesho.
Kwa upande wake, idara ya mahakama ya Kenya imetahadharisha kuwa sheria sharti zifuatwe na haki kudumishwa, hasa na idara na taasisi za usalama. Wakenya wana mtazamo upi kuhusu utekaji unaoripotiwa? Nuru Okanga ni mkereketwa kutokea mtaa wa Kayole na anashikilia kuwa hali inatisha.
Kwa nini watu wanapotea? Sisi kama wananchi, enough is enough. Sisi kama vijana hatutanyamaza.
Tangu mwanzoni mwa wiki wanaharakati kadhaa waliripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, nao ni Billy Mwangi, Peter Muteti, Naomi na Bernard Kavuli kutokea kaunti za Embu, Nairobi na Kajiado. Skola Mwende ni nduguye Bernard Kavuli na anasema kwamba amejawa na wasiwasi.
Tumeteseka kutoka Sunday juu tangu ndugu yetu achukuliwe, hatujui alichukuliwa na nani, ako wapi. Hii ni mahali hata pale nyumbani asikii poa, ameanza kusema anasikia vibaya juu ya hiyo kesi ya mtoto wake.
Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Naam, DW ina nguruma kutoka mjini Bonn. Tulianzia Afrika ya Kati tukaelekea mashariki, sasa tuelekee kusini mwa Afrika nchini Msumbiji, ambapo maandamano ya vurugu yameendelea kushuhudiwa na hatua ya takriban wafungwa 6,000 kutoroka gereza lenye ulinzi mkali pia inazidisha wasiwasi. Ili kujua hali halisi, nimezungumza na mwandishi wa zamani Amos Muledzera akiwa eneo la Matola nchini humo, ambaye ameniambia zipo fununu kwamba kuna juhudi za kushawishi serikali na upinzani kumaliza machafuko hayo kwa njia ya mazungumzo, lakini kwanza anazungumzia hali ilivyo. Sikiliza.
Unajua, maandamano yamevuruga serikali ya Msumbiji. Sasa serikali ya Msumbiji imebabaika sana na maandamano haya, yani uchumi hauendi mbele, watu hawaendi kazini, hata maduka hayafunguliwi, yani hakuna maisha yoyote hapa Msumbiji. Maandamano yanaendelea nahisi mpaka leo. Leo itakuwa siku ya mwisho, alafu Venancio Mondlane nahisi atatangaza kama wataendelea na maandamano ama kuna mpango mwingine ambao inatakiwa aanzishe.
Kando na maandamano, unafikiri ni mpango upi walio nao mkononi au akilini?
Kwa sasa tujue haijulikani kabisa, kwa sababu angalia kwamba siku mbili tatu zilizopita hivi wafungwa wamekimbia jerani. Kuna fujo nyingi hapa Msumbiji, hata mji wa Maputo na mji wa Matola, na wafungwa wengine huko kaskazini Zambezia wametoroka pia, na karibu Msumbiji yote sasa iko motoni. Inasemekana kwamba kuna watu wanajaribu waanzishe mazungumzo baina ya Mondlane na Chapo. Inasemekana, ni fununu tu.
Hizi fununu zinasema juhudi hizi zinaongozwa na nani?
Haijulikani. Unajua, serikali ina namna ya kufanya kazi ambayo mwananchi kama mimi siwezi kujua, lakini inajulikana, ni wazi kwamba kuna namna ya kuunganisha Chapo na Mondlane wapate kuongea. Wanatumia watu rafiki wa Mondlane, watu ambao Mondlane anawaamini na watu ambao wanajulikana kwa serikali kwamba huyu anajulikana na Mondlane, mwambie tunataka hivi hivi, kama ataweza tutaongea. Lakini rasmi hakuna kitu kimetokea kutoka kwa serikali wala kutoka kwa Mondlane mpaka sasa. Lakini Chapo mwenyewe alisema alipoapishwa, alipotangaziwa kama mshindaji, alisema yuko tayari kuongea na Venancio. Basi tutasubiri tuone kitu gani kitatokea.
Naam, umetaja wafungwa ambao wametoroka jela, ripoti zinasema ni takriban wafungwa 6,000. Je, hali hii inahusishwa vipi na maandamano au machafuko yanayoendelea Msumbiji?
Serikali inasema kwamba mtoroka, wamevunja ile pande wa jela na Venancio Mondlane nimesema wametoroshwa.
Ripoti zinaeleza kwamba takriban wafungwa 30 kati ya waliotoroka ni wale waliohusishwa na makundi yenye silaha ambayo yamesababisha machafuko na mashambulizi katika mkoa wa kaskazini Cabo Delgado kwa miaka 7 iliyopita. Hali hii inaleta mazingira gani ya kisiasa na utulivu na usalama Msumbiji?
Usalama Msumbiji hatuwezi kuongea mambo ya usalama kwa sababu ukiangalia kaskazini kuna ile vita tunaoifahamu Cabo Delgado, na sasa hapa Maputo, Matola, Zambezia na Mpula, kila mahali sasa kuna fujo na sijui kitu gani serikali itafanyaje ndiye kutulisha hali ya Msumbiji. Lakini sisi wana Msumbiji tungependa wazungumze, warudishe amani Msumbiji, tuelewane kama ndugu kwa ndugu, maanake sisi wote ni wana Msumbiji. Lazima tuongee, tusuluhishe shida yetu ya hapa Msumbiji. Kwa maoni kama mwananchi sasa naongea.
Marcos Muledzera huyo mwandishi wa habari wa zamani akiwa Msumbiji.